Sana. Na karibuni sasa tukimtukuza Mungu kwa matendo makuu ya kipekee kabisa. Mungu ametenda mengi katika wiki hii, lakini ni moja tu ambalo kwa kweli lilitufurahisha lakini likatutoa machozi ya kipekee kabisa wiki hii. Kwa namna ya kipekee kabisa, wengi tumeugua, wengi tumechanganyikiwa, tukaharibikiwa kabisa katika mahusiano, katika ndoa, katika magonjwa na kadhalika. Tukapoteza pesa nyingi kwa matabibu, waganga, tena wengine wakatufanyia vitu vibaya kabisa. Tukikumbuka tunalia na pengine tunashindwa hata kuwasimulia maswaiba na marafiki waliopo karibu yetu. Tutakumbuka visa vya waganga, pengine vua nguo, tazama mashariki, chale mwili mzima na kadhalika, kuku mweupe anachinjwa na kadhalika. Mambo ni mengi. Tunarejea tu katika Marko 6. Mama yule aliyepoteza pesa nyingi kwa waganga na matabibu na hata akafilisika kabisa, na watu wakamtenga pengine kwa harufu mbaya, umaskini uliokubuhu na kadhalika. Lakini Mungu wa Daktari Wilbard Mpapi leo hii anatukumbusha tu, majibu ya daktari sio mwisho. Masharti ya waganga hayafui dafu mbele ya Mungu aliye hai anayetenda kupitia kwa mtume wake Daktari Wilbard Mpapi. Tunarejea tu katika familia hii kutoka Buswelu. Ni katika ibada iliyotufurahisha lakini ikatutoa machozi. Baba huyu akilia, sio kwamba yeye aliyeponywa, hapana. Aliyeponywa ni mke wake, lakini wamehangaika kwa waganga chungu mzima, zaidi ya waganga 12 na kadhalika, na wengine amekwisha kuwasahau. Mahospitalini Bugando, Seketule na wapi kote amefika. Mama hawezi kutembea kabisa, lakini kibaya zaidi hata uwezo wa kuongea nao unapotea. Baba ni mchuuzi wa biashara ndogo ndogo. Biashara zinasimama kwa sababu mali zinateketea kwa kumuuguza mke wake. Ni upendo wa aina yake aliyokuwa nao baba huyu. Lakini kinachomliza zaidi ni namna maajabu na uwezo wa Mungu aliye hai ulivyojidhihirisha na kumponya kabisa mama huyu. Twende pamoja, ni KMPT Media, habari njema za uponyaji.
Jana tu mganga aniambia ninunue kondoo na shuka nyeusi na bangi ya kumvaa mke wangu ndio hapo.
Mnapoona mtu analia hivi, mtu mzima, tuko pamoja eh? Analia wewe Remi kwa sababu hajakufika au mama Tizeba.
Umepona kweli?
Ndugu Njika sio amekuaje nani? Si mke wake si nani?
Picha zote hizi ni kwa sifa na utukufu wa Mungu.
Imetokea wapi?
Hebu turejee sasa jinsi ilivyokuwa.
Ikigijo
Kibikijo ni wapi? Ni wapi huko?
iko iwe rashinga kupita Buswelu.
Eh?
Unapita Buswelu.
Mama yuko wapi? Mke wako alikuwaje? Mwache kama. Eh? Shida nini?
Alikuwa atembei ila amefika humu kwenye isipokuwa tunaongea sikini akawa anasikia maumivu yanapanda akaanza kutapika. Alikuwa anaumwa kiuno na mgongo na kifua.
Kubwa si mkweli? Atembei.
Atembee.
Mkamleta humu.
Nikamleta humu.
Asubuhi saa ngapi umeingia humu?
Tumefika saa 4.
Alivyoangalia skrini akaanza kutapika. Alivyoangalia picha.
Maombi alipokuwa anafanyika siri anasema tapika tapika, akaanza na yeye kutapika.
Mpe Mungu utukufu.
Wana wa Mungu, mama huyu kutoka Igigijo Buswelu, Ilemela jijini Mwanza, hajiwezi kutembea, lakini alipofika tu mahali hapa patakatifu, na wakati huo KMPT Media habari njema za uponyaji wakiwa wanarusha matangazo ya uponyaji kupitia kwenye skrini za kanisa, alipoisikia sauti ya mtu wa Mungu, naye pale pale akafunguliwa, akaanza kutapika kama skrini zetu zinavyoonyesha.
Mwisho alikuwa na siku mbili ajara, mwisho akaniambia nataka kula.
Hey. Aha.
Nikampeleka kwenye kula.
Alipoona chakula akasema hataki kula, akanywa chai tu. Akasema nataka tena kutapika, akarudi tena kutapika. Alipotapika tena akaomba chakula.
Ndio huyu
Akaomba na maji ya kunywa, nikamletea maji ya kunywa mpaka sasa.
ndio huyu anayetapika hapo. Ndio huyu anayetapika kwenye skrini.
Ndio yeye huyo.
Baada ya hapo,
Baada ya hapo akaomba tena chakula. Akaomba na maji ya kunywa.
Ndio.
Nikampa maji ya kunywa akanywa. Mpaka saa hizi namuuliza unajisikia unaumwa nini?
Ndio.
Nasema kiuno hakiumi na mgongo haumi na kifua sikisikii. Nasikia
Shangilia Mungu aliye hai.
Kuna neno katika nguvu ya Mungu na kuna nguvu katika neno.
sikisikii. Nasikia nikampa maji ya kunywa akanywa.
Shangilia Mungu aliye hai.
Mpaka saa hizi namuuliza unajisikia unaumwa nini?
Ndio.
Nasema kiuno hakiumi na mgongo haumi na kifua sikisikii. Nasikia
Shangilia Mungu aliye hai.
Kuna neno katika nguvu ya Mungu na kuna nguvu katika neno.
Amina.
Haya, sasa kama ameshatapika, ameshafanya nini? Basi huyo aliyemtapisha, simama utembee.
Ni neno la mtu wa Mungu, simama ukatembee.
Simama mwenyewe, msimshike, tembea. Simama. Amen.
Aliyekuwa hawezi kusimama sasa anaweza kutembea.
Njoo na huku tembea. Makofi kwa Mungu.
Pigie Mungu makofi mengi kabisa.
Kuna
Tazama anavyotembea. Wana wa Mungu, tumshangilie Mungu. Pigie Mungu makofi na umshangilie Mungu. Tazama muujiza uliotendeka. Ni neno la mtu wa Mungu, simama na utembee. Kanisa, tumshangilie Mungu aliye hai. Toka Ikigijo Buswelu, aliyekuwa hana uwezo wa kutembea, mwili unamuuma, kiuno hakiwezi kutembea. Sasa Mariamu anatembea kabisa, anakimbia.
rudi, rudi, rudi.
Mshangilie. Tazama, aliyekuwa hawezi kabisa kutembea, hali yake ni mbaya, lakini sasa kwa uweza wa Mungu Mariam kutoka Ikigijo Buswelu anakimbia. Kanisa, tumshangilie Mungu aliye hai kwa matendo yake na uweza wake. Piga makofi na vigelegele.
Haya yalikuwa ni maajabu ya aina yake, maajabu ya uweza wa Mungu.
Baada ya kuona matendo makuu ya Mungu, mume wake alisikitika, alilia kwa uchungu akiangalia namna alivyopoteza muda, alivyopoteza fedha, alivyopoteza kazi zake. Hata wakati anakuja hapa, biashara yake ya nyanya aliiacha sokoni Kabwalo pale Buswelu bila hata kuuza, lakini akasikia neno la mtu wa Mungu na akatii, akafika. Uweza wa Mungu ukawa juu ya mke wake.
Tumrudishie sifa na utukufu Mungu anayetenda. Yawezekana wewe unayotusikiliza asubuhi ya leo bado unaendelea kuhangaika na tabu mbalimbali ulizonazo, pengine ni magonjwa, uchumi na kadhalika. Madaktari pengine wamekwambia ni mwisho au hawaoni shida yako, lakini kila siku umekuwa ukiumwa. Kila siku usiponunua dawa huwezi kulala. Sauti hii ikakurejeshee imani hii ikajengeke na kufika mahali hapa. Walioteseka kwa waganga na matabibu wengi na pengine wakata tamaa kabisa, kupitia Marko 5:26 Mungu anatukumbusha kuna uponyaji katika kanisa la Mtume Paulo Tanzania kupitia kwa mtume wake Daktari Wilbard Mpapi. Tukumbuke mama huyu kutoka Buswelu alikuwa hawezi kula, lakini tumeshuhudia vitu alivyotapika vya ajabu kabisa. Neno hilo hilo ambalo lilitoka katika skrini za kanisa zikamtapisha na kumponya, linatamka tena, inuka na ukatembee, biashara yako ikatembee, ugonjwa wako ukaondoke. Tumrudishie sifa na utukufu Mungu anayetenda kupitia kwa mtume wake Daktari.
Sifa na utukufu kwa Mungu. Anastahili sifa za mioyo yetu. Hakuna mwingine anayestahili kusifiwa, ni Mungu pekee aishie mahali pa juu patakatifu.
Unafanya shughuli gani?
mimi mkulima, nalima.
Unalima.
Nalima bustani.
Hapo umepajuaje?
Hapa nilikuwa kuna mama mmoja namuuzia nyanya soko la Kabwaro. Mke wangu nimempeleka kwa waganga, waganga 6. Hospitali nikienda kupimwa anasema UTI. Kwa mganga nikienda wananiambia hazai kwa sababu amefungwa sijui na bibi na mabibi yake kuzaa mama yake aliyefariki mpaka twende kaburini kwake.
Nikirudi nyumbani akikaa siku chache tu anaumwa. Mganga anasema atapona, akinitengenezea dawa haponi. Nikienda hospitali wanasema UTI na malaria. Akinywa dawa anatulia dakika 3 anarudi tena. Baadaye siku ya leo nilikuwa napeleka nyanya jana, nikampigia yule mama, mama, mbona mke wangu haponi? Hata kuzaa tuzae, shida iko wapi? Niwaambie basi niende wapi? Wewe ni mtu uliokuwa siku nyingi. Akaniambia kwamba usimpeleke sehemu yoyote, mpeleke kanisani. Wapi? Kiseke. Mimi ndio nakosali huko. Mtoto wangu alikuwa anaugua, alikuwa shuleni. Nilimpeleka hospitalini akatibiwa, akapona, akarudi shuleni. Tena akaenda akaugua. Na mimi nikapelekwa, kuna mtumishi na yeye anasali huko huko, akaenda akapona mpaka wa leo. Mpaka wa leo mimi nasali huko huko, na wewe anza kusali huko huko, mke wako atapona, atazaa. Ndio nikasema sipeleki nyanya na kuachia wewe, naenda mimi kanisani. Ndio nyanya zangu nimeziacha kwa Kabwaro, nikaenda nikamchukua mke wangu nikaja huko kanisani. Amefika huku mke wangu,
Tumshangilie Mungu aliye hai, tumpigie Mungu makofi mengi kabisa.
Wana wa Mungu, maandiko matakatifu yanasema Mungu akaiona imani yao. Baba huyu baada ya kuhubiriwa habari njema za Mungu anayetenda kupitia kwa mtume wake Daktari Wilbard Mpapi, anaziacha nyanya zake na kumchukua mke wake kumleta mahali hapa. Imani hiyo hiyo wanapofika hapa, Mungu anatenda hata kabla hawajaguswa na mtume wa Mungu.
shangaa mke wangu eti anakimbia.
Tazama mume wa Mariamu analia, namna ambavyo anashuhudia na anawaza mateso aliyoyapata kwa mke wake Mariamu. Angalia Mariamu anavyombembeleza mume wake sasa. Jamani, tumshangilie Mungu mpatanishi. Tukumbuke dada huyu anaitwa Mariam Charles, anatokea Igigijo Iwalashinga mbele ya Buswelu, wilaya ya Ilemela, ambapo alikuwa ana matatizo ya kiuno, kichwa kumuuma kwa muda mrefu, mgongo na miguu, kifua kubana. Hali hii ilikuwa inampelekea kushindwa kutembea, kushindwa kufanya kazi ya aina yoyote. Aliyekuwa akimhudumia ni mume wake, lakini hawezi kula, hawezi kuongea. Sasa hali hiyo imepelekea uchumi wa familia kushuka, kwa sababu kila alipokuwa akienda hospitali anapeleka fedha, ananunua dawa na hakuna kilichokuwa kinapona. Lakini pia amezunguka kwa waganga takribani 6, akipeleka kondoo, akipeleka kuku na vingine vingi ambavyo alikuwa anahitaji kupelekwa. Lengo lake tu mke wake apone na aweze kusimama na kufanya shughuli zake. Hata kwa mke wake Mariamu. Angalia Mariamu anavyombembeleza mume wake sasa. Jamani, tumshangilie Mungu mpatanishi. Mariamu anambembeleza mume wake. Yesu anatenda.
Tumezungukwa na habari nyingi sana. Tumezungukwa na habari nyingi sana. Habari hizo ni za huzuni, habari hizo ni za kutisha, tena za kuogopesha, za kukatisha tamaa, tena za kuogopesha, za kukatisha tamaa.
Furaha ya Mkristo, furaha ya Mkristo ni kuona mwenzako anapona, changamoto inaondoka. Ndio maana unawaona waumini wa kanisa la Mtume Paulo Tanzania wanacheza, wanafurahi na wanaenda kuwapongeza. Mariamu sasa anainama, anapiga magoti, mambo ambayo alikuwa hayawezi kabisa. Anacheza na mume wake, anamfurahia Mungu kwa namna ambavyo alivyomponya.
Pamoja nayo yote, pamoja nayo yote.
Kanisa hili tunafundishwa upendo, tunafundishwa kujali. Na wewe unapokutana na mtu, mpe habari za kanisa la Mtume Paulo Tanzania na
Habari njema ni Yesu, Yesu Kristo
Ndio.
uzima.
mwana wa Mungu.
Wewe kijana anapolia hajaamini.
Habari njema ni Yesu, Yesu Kristo mwana wa Mungu. Ndio tunazihubiri habari zake, ndio tunayata.
Hebu tulia. Subiri niwaambie. Wana wa Mungu. Wana wa Mungu, Mnapoona mtu analia hivi, mtu mzima, tuko pamoja eh? Analia wewe Remi kwa sababu hajakufika au Mama Tizeba.
Umepona kweli?
Ndugu zangu, huyu anakuambia anauza nyanya, analima nyanya anapika na matenga. Eh? Wewe sikia anapolia.
Umepona.
Sasa unakuta waganga wamemfanyia vitu vichafu, labda amechukua na nyumba, labda ameuza kanyumba au nini, shida iko pale pale, mama mwenyewe ndiye huyu hazai. Sasa mtu anashangaa anapona kwa sauti tu. Na si ajabu ameenda kuambia ndugu zake, anachoambia watu wa dini, anambia hakuna, mseme makanisa, makanisa Freemason hayo, mimi msiende. Sasa mtu inakuwa inamuuma. Siko umeelewa? Amekwambia hata biashara nyanya ameacha sokoni tu. Uangalie Mungu anapokuwa anapenda. Sasa brother, mbona unalia? Halo.
Kwa sababu jana tu mganga aliniambia ninunue kondoo na shuka nyeusi na bangi ya kumvaa mke wangu ndio hapo.
Jana mganga alikwambiaje?
Ninunue kondoo aliyekuwa anafuga bibi yake na shuka nyeusi na bangi ya avae. Alafu na siku ile nampikia mke wangu hajatembea, leo anatembea.
Anasema mganga jana amemwambia anunue kondoo na shuka jeusi na nini, kakusanya viera sio kanunua. Bado vitu vimeenda, mganga mtoto mganga kutembea. Umeelewa hapo? Sasa kinachomuuma kaja hapa bure, kwa kupigwa kwake sisi tunapona. Mama anatembea sana hasira.
Amina. Amina.
Bure, mwambie mwenzako bure.
Bule.
Swala ni kumgeukia Yesu tu.
Swala ni kumgeukia Yesu tu.
Hongera kwa kutembea mama. Na wewe mzee, hongera kwa kumpenda mke wako. Sema baby.
Baby, baby wangu, leo umepona.
Sema baby wangu. Leo umepona. Utanipa na mtoto kwa jina. Haleluya.
Amina.
My God is good.
Hey, my God is good. Oh.
Kila siku double double.
Ah. Double, double. Kanisa, tumshangilie Mungu kwa matendo yake makubwa.
Mwambie mwenzako, naabudu Mungu Yesu Kristo wa Nazareti, mshauri wa ajabu.
Naabudu Mungu Yesu Kristo wa Nazareti, mshauri wa ajabu.
Walioona asubuhi wanatoka, wamebebana, wanaburuzana,
Waliowaona asubuhi wanatoka, wamebebana, wanaburuzana, hatembei, hazaaji, hawaelewani.
atembei, azaaji, hawaelewani, watawaona tena ndani ya Yesu.
Watawaona tena ndani ya Yesu.
Jioni wanaingia, mama anatikisha wowowo, mzee yuko mbele.
Jioni wanaingia, mama anatingisha wowowo, mzee yuko mbele.
Yesu oye!
Hey!
Tumshangilie Mungu
Wowowo.
Mama.
tena. Kuna mengi ya kujifunza katika klipu hii. Tukirejea tu huku nyuma kidogo, baba huyu wakati anafika hapa na Mungu akamtendea, kuna vitu ambavyo vilitoka hapo tumeviona kwenye skrini yetu hapo akitapika vitu vya ajabu kabisa. Tumeona akitapika vitu ambavyo vilikuwa vimefanya asiweze kutembea, maumivu makali ya mwili, lakini asiweze kula. Kwenye skrini hapo unaweza ukaona vitu hivi alivyovitapika dada huyu. Hili ni la kwanza tu, unaweza kuona hangaika, lakini kumbe kuna vitu amekulisha. Haijalishi umelishwa katika madhabahu gani au nyakati gani, iwe ni usiku na kadhalika. Mungu anayetenda kupitia kwa mtume wake Daktari Wilbard Mpapi anaviona vitu hivi na kuviondoa kabisa. Lakini cha pili tumejifunza ni namna ambavyo mali nyingi zimepotea kwenye familia hii, wakapoteza kabisa uwezo wao wa kiuchumi, baba anashindwa kuendelea. Lakini kitu kingine ambacho tumejifunza katika klipu hii ni namna ambavyo baba huyu alivyoziacha nyanya zake na kumkimbiza mke wake kufika mahali hapa. Na maajabu yanatokea tu baada ya kuiona imani ile. Lakini habari hizi walisikia kutoka kwa muumini wa kanisa la Mtume Paulo Tanzania. Hivyo tunajifunza kutokuacha kuyatangaza matendo makuu ya Mungu anayotenda kupitia kwa mtume wake Daktari Wilbard Mpapi, maana ni katika kufanya hivyo tu tunaokoa roho nyingi ambazo zimepotea kabisa. Lakini kikubwa kabisa hapa, Mwalimu Nyirenda ananikumbusha tu kurejea hapa kwenye hii klipu fupi kabisa.
Wakati wanakwenda kukaa hawa maharusi wetu wanafika hapa. Tazama upendo wa mama akimbembeleza baba hapa. Kuna kitu cha kujifunza utakiona hapa. Tazama tu mwenyewe. Tazama kwenye mkono. Hebu tumshangilie mama jamani. Hiki ni kitu ambacho tumekiona hiki asubuhi.
Tunaishi kwa upendo, imani na matumaini. Tazama upendo huo wewe mwenyewe na usiache kupiga vigelegele kama umeshuhudia, wala usimeze mate. Tushangilie pendo hilo ambalo Yesu Kristo ameenda kulichipusha tena upya baada ya mama kupokea uponyaji. Anarudi kwenye majukumu yake sasa na anaendelea kumbembeleza mume wake.
Dada Grace, kama umesali nasi tafadhali. Mariam Charles nakumbushwa hapa. Kama umesali nasi tafadhali, familia hiyo Mr. and Mrs. tuwashangilie, tuongeze sifa na utukufu kwa Mungu.
Piga makofi mengi kabisa kwa Mariam Charles pamoja na mume wake.
Tumezungukwa na habari nyingi sana, tumezungukwa na habari
Tuwashangilie sana.
Wahudumu tuwalete mbele hapa.
nyingi sana. Habari hizo ni za huzuni, habari hizo ni za kutisha, tena za kuogopesha, za kukatisha tamaa, tena za kuogopesha, za kukatisha tamaa.
Mtazame Mariam Charles anavyotembea akiwa na afya njema.
Pamoja na hayo yote, pamoja na hayo yote, habari njema ni Yesu, Yesu Kristo mwana wa Mungu. Habari njema ni Yesu, Yesu Kristo mwana wa Mungu, ndiyo tunazihubiri habari zake, ndiyo tunayatangaza matendo yake.
Tumpigie Mungu makofi.
Selebuka tunacheza.
Asante sana. Nisikie makofi na vigelegele.
Tuanze na mama pale, mama pale. Wahudumu tuwe wawili hapo, wote tuwe na mic inasaidia zaidi kupunguza. Mama, tujitambulishe tu na ni kwa nini uko hapa mbele.
Emmanuel Kanisa.
Mungu pamoja nasi.
Mungu pamoja nasi.
Naitwa Maria Kafuku, ninasali mahali hapa katika kanisa la Mtume Paulo mtumishi wa Mungu. Mimi huyu baba namfahamu kupitia biashara yangu ya kuuza nyanya kwenye soko la Kabwalo. Baba huyu ni mkulima, analetaga nyanya hapo Kabwalo namchangia. Lakini siku ya juzi ndo akapiga simu akasema, ninaleta nyanya hapo, nimechelewa. Mke wangu anaugua na siku nyingi, nimehangaika naye sana. Sijui tatizo ni nini na sijui mwisho wake ni nini. Nikamuuliza anaumwa nini, akaeleza vyote kama alivyosema. Mimi nikamshauri kwamba kwa sababu umesema umezunguka hospitali kwa waganga siku nyingi, lakini mke wako bado tu anasumbuka na tatizo lile lile. Kuna sehemu nasali, kuna kanisa mtumishi wa Mungu yupo, yani anasaidia watu mno. Nikushauri lete nyanya zako hapa, halafu mke wako umrudie ukamchukua umpeleke. Leo ni siku ya kuonana na watu mbalimbali ofisini. Huyo baba kweli alikuja pale Kabwalo, ameshachelewa. Pikipiki yake kwanza ilikuwa imeharibika. Nikamwambia weka nyanya zako. Nilimpa 15,000 tu. Baada ya kuniuliza kwamba kuna gharama yoyote ya kutoa, nikamwambia hakuna gharama yoyote isipokuwa ubebe sadaka, kwa sababu kila ibada hukamilishwa na sadaka. Kweli alitii, nikampa 15,000. Lakini kabla hajaondoka tena akaingiwa na hofu akasema, lakini mama, mke wangu anaumwa mno, sijui nikampeleka hospitali kwanza. Nikamwambia hapana, shetani tena ameanza kukuhubiri, hebu acha, nenda kamchukue mke wako mpeleke tena wahi. Kweli baba huyu alitia akaondoka. Nilienda namfuatilia sana, maana alisema sina salio kwenye simu. Nilienda namfuatilia mpaka alifika hapa, mpaka akapokelewa, akasema mke wangu ameshindwa kuingia ofisini, ila nimeingia mimi.
Nimepewa maelekezo nirudi kanisani nianze kuomba. Mke wangu tayari sasa hivi ameshaanza kutapika. Basi kuanzia hapo nilimwacha mpaka saa 1 jioni ndo tukaanza tena kuwasiliana naye. Akasema mke wangu ameshafunguliwa tena ni mzima mno sasa hivi. Kwa hiyo namshukuru Mungu sana, nina furaha.
Tumrudishie sifa na utukufu Mungu anayetenda. Tusichoke kuyatangaza matendo makuu ya Mungu. Turudi sasa kwa hawa wawili. Tuanze kwanza kwa majina kwa baba.
Mimi naitwa Makoe Joseph Nteminyanda
Makoe Joseph, unatokea wapi?
Emmanuel, natokea Ikigijo.
Ndio.
Ndiyo.
Natokea Ikigijo, nilikuja hapa Ijumaa. Nilipoelezwa maelezo anaoongea huyu mama niliyafuata kweli, nikafika kanisani. Nikaja nikaona hapa watu wapo kanisani, mke wangu nikaingia naye. Kipindi nafika pale nje, nikamshusha mke wangu kwenye pikipiki atembei. Mhudumu wa hapa kanisani akanipokea, akanisaidia kumshika mkono mke wangu, tukamuingiza kanisani. Kuna mama mmoja. Tulipomuingiza kanisani, mke wangu akakaa, nikamwambia kaa vizuri, mke wangu akasema siwezi kukaa, natamani nilale. Nikamlaza tu kwenye miguu yangu. Mtumishi tena wa kanisani hapa akaniambia, Raudu mpeleke kule mbele. Mke wangu akasema nitalala hapa hapa kwenye miguu. Kakaa. Tukapewa kadi ya kwenda kumuona mtumishi. Ilipofika muda kumshika kumpeleka, akasema sijiwezi hata kutembea. Nikamwacha tu amekaa pale kwenye kiti. Kweli nikaenda nikamuona mtumishi, nikamweleza kila kitu. Niliporudi akaniambia rudi madhabahuni kapige makoti omba. Niliporudi nikaanza kuomba. Nikamaliza kuomba nikarudi tena nikamshikilia mke wangu nikambeba. Ghafla akasema mume wangu najisikia kutapika. Ninaposikia maombi anaongea kwenye sikirini tapika, ugonjwa unaendelea kuzidi, kiuno kinauma kinazidi na mgongo, najisikia kutapika. Mimi nilikuwa sijui utaratibu wa kutapika, nikambeba kumpeleka nje. Kumpeleka nje akanifuata akaniambia mrudishe kanisani ndio ugonjwa anapona. Nikamleta hapa mbele akaanza kutapika, kutapika, kutapika. Mwisho akaamka akaja mpaka nilipokuwa nimekaa. Akaniambia najisikia maumivu yanapungua, yanapungua, yanapungua. Naomba hata chakula nile. Naomba chakula ule. Sema umeomba chakula kula huyu. Akasema acha nikamtafutie chakula. Kwenda kumtafutia chakula akasema tena nataka kutapika. Nikamrudisha tena akatapika mara ya pili. Ndio nikampeleka kwenye hoteli. Alipoona chakula akasema nataka kutapika. Akanywa chai tu, akarudi tena kanisani kuanza kutapika. Alitapika, alitapika, kuja kurudi kanisani. Nikamkuta mke wangu anasema asikii maumivu yoyote.
Piga makofi mengi kabisa, mshangilie Mungu aliye hai. Hakika tumeshuhudia, tuliokuwepo ibada ya juzi siku ya Ijumaa, tumeshuhudia kwa macho. Lakini hata kama haukuwepo, umesikia, umeangalia kwenye picha. Na sasa Makoe mwenyewe ambaye ni mume wa Mariam Charles anathibitisha kwa kinywa chake namna ambavyo mke wake amekutana ana kwa ana na uponyaji kupitia kwa mtume wa Mungu Daktari Wilbard Mpapi.
Bwana Makoye, sasa tukumbushe tu ukiwa mbele ya kanisa takatifu la Mtume Paulo nchini Tanzania, ni changamoto zipi sasa ulikuwa unazipitia wakati mama anaumwa?
Nilipitia changamoto nyingi sana, ndio maana ile siku nililia sana kwa sababu nilikuwa napata maumivu. Kwanza nilikuwa siamini kwamba ni yeye kweli aliyetembea, ni yeye kweli aliyeomba chakula, maana alikuwa na siku 3 ajara, hata maji hamna, ila siku ile aliomba maji. Ndio maana nilia kwa uchungu sana. Niliumia, nilikuwa siendi kufanya kazi. Kuna mtu unamwambia mke wangu lala kidogo basi nikamwagilia, anasema haya nenda. Kidogo tu anapiga simu, nimezidiwa. Nimezidiwa, yani amkuta kitandani, yani yuko hoi anagaragara, tukimuongelesha haongei. Siuliza nitampeleka wapi? Nikimpeleka kwa waganga ananiambia anasumbuliwa na mzimu wa mama yake, wamemfunga kila sehemu, nunua shuka nyeusi, nunua kondoo alikuwa anaifuka bibi yake, nunua bangili. Sasa kile unachofanya hakifanyiki. Ukienda hospitalini wanakuambia UTI, malaria, unapewa dawa, unarudi nyumbani. Akinywa unasema tafadhali umepatikana. Ukienda tu kazini unaambiwa rudi nyumbani, mke wako amezidiwa. Sasa nikawa najiuliza nitampeleka wapi? Yaani kila kazi ninayofanya sifanyi. Yaani kila kitu mpaka saa hizi, yani nikawa najiuliza mpaka leo nadaiwa hela kwa watu. Kuna muda nilikuwa naenda nachukua hela nikamsaidia mke wangu maana sifanyi kazi. Lakini saa hizi mke wangu anatembea, ndio maana nililia kwa uchungu huo. Kulia kwangu nililia kwa uchungu huo.
Maswahibu ni mengi, shetani anatupitisha katika changamoto nyingi kabisa, lakini tunao neema ya kipekee kuwa mahali hapa. Mungu anatutendea kwa namna ya kipekee kabisa, bila senti, bila fedha, bila chochote kununua. Ni kwa sauti tu ya mtume wa Mungu aliye hai, Daktari Wilbard Mpapi. Tumeshuhudia mama huyu akitapika vitu vya ajabu kabisa. Ni uweza wa Mungu ulio dhahiri unamrudishia uwezo wake wa kutembea, uwezo wake wa kula na kadhalika. Turudi sasa kwa mama, changamoto ulizokuwa nazo hizo.
Tumsikie Mariamu.
Bi Mariam, changamoto saizi ulizokuwa nazo za ugonjwa hasa, hebu tupitishe tu ambavyo vilivyokuwa vinakusumbua sana,
Emmanuel, watumishi wa Mungu.
Mungu pamoja nasi.
Mimi kilichokuwa kinanisumbua ni kiuno, mgongo, kifua kilikuwa kinabana, hata kuhema siwezi. Yaani nilikuwa nahangaika sana. Mume wangu nilikuwa namsumbua mara kwa mara, akitoka akienda kazini namtafuta kuwa nimezidiwa. Yaani kazi nilikuwa siwezi hata kupika. Yeye ndo alikuwa ananisaidia. Nilikuwa sijiwezi kufanya kitu chochote. Ilikuwa ni kulala tu na kugalagala kitandani.
na hii hali imekusumbua sasa kwa muda gani hasa?
Kwamba
Umesumbuka na maumivu hayo kwa muda gani?
nimetumia muda mrefu, nimezidiwa sana siku tatu. Ndio nilikuwa siwezi kushika kitu chochote. Tumehangaika kwa waganga, hospitalini, lakini hakuna unafuu wowote.
Kwenye hizi siku tatu ndio ulikuwa huwezi kabisa kula wala kufanya chochote, lakini ugonjwa wenyewe umekuanza lini hasa?
Ugonjwa wenyewe umenianza baada ya hizi siku tatu.
Ndio.
Kimeanza kiuno, kiuno kikianza kuuma, kinafuata hadi kwenye mgongo. Kifika kwenye mgongo unabana kwenye kifua, na kichwa najisikia kama vile kichwa kimekufa ganzi mpaka na uso, na miguu ilikuwa inauma pamoja na mikono. Siwezi kushika kitu chochote.
Kwa hiyo hata kupika ukawa hauwezi kabisa.
Hata kupika nilikuwa siwezi, alikuwa ananipikia mume wangu. Ila namshukuru sana Mwenyezi Mungu, sasa hivi nipo mzima, naendelea vizuri.
Turudi hapo hapo, unasema siku tatu hizi ukawa huwezi kula. Nini ambacho kinakufanya usile sasa? Kitu gani kilikuwa kinakuzuia kutokula?
Yaani njaa nilikuwa nasikia, ile ukitaka kula, yaani kwenye moyo kama vile kuna vitu vilikuwa vinapigana. Moyo mwingine unakuambia kula, mwingine unakuambia usile. Ila njaa unaisikia, hamu ya kula hamna. Ilikuwa ni kunywa maji, maji yenyewe huwezi ukamaliza hata nusu kikombe, unakaa tu hivyo hivyo. Ila hiyo jana tulivyoingia humu kanisani, baada ya kuangalia mahubiri kwenye TV, nikawa najisikia kutapika. Nilivyotapika mara ya kwanza, kifua kikaachia, nikajisikia unafuu. Nikaja kutapika mara ya pili, nikajisikia unafuu tena. Nilivyotapika mara ya tatu, mwili ukaachia kabisa, nikajisikia unafuu, kiuno tu.
Ndio.
Ulipotapika mara ya tatu,
Nilivyotapika mara ya tatu, mwili nikajisikia unafuu, mwili ukaachia wote kabisa. Kiuno sasa nikawa nasikia kinauma. Baada ya mchungaji alivyoanza maombi, nikawa najisikia vizuri, kiuno hakiumi tena. Nikawa naendelea tu vizuri mpaka leo.
tumrudishie sifa Mungu wa Daktari Wilbard Mpapi. Tumshangilie Mungu anayetenda. Tumshangilie Mungu anayejidhihirisha.
Cheza.
Ni Mungu anatenda, ni Mungu anajidhihirisha kwa namna ya kipekee kabisa.
Ai. Ameselebuka selebuka.
Hakika ni maajabu na uweza wa Mungu ulio dhahiri. Tumeshuhudia sasa katika ibada ya Ijumaa ukikimbia kabisa, mtu ambaye ulikuwa huwezi hata kukaa tu, lakini tumeshuhudia ukikimbia. Ni nini hasa kilikusukuma, yani kilikupa nguvu ya ziada wakati huo?
Ni uwezo tu wa Mwenyezi Mungu. Hata mimi nilishangaa sana kupona wakati nilikuwa siwezi kushika kitu chochote.
Ndio, na tumeshuhudia hapa ukitapika kitu cha ajabu kabisa. Kwenye skrini hapo unaweza kaona vitu ulivyovitapika hivyo.
vimechanganyikana, ni vitu vya ambavyo hatukuweza kuelewa ni vitu gani hivi. Ulivyovitapika na mlivyoviangalia vilikushtua?
Nilishtuka kwa sababu nilitapika nilikuwa sijala kitu chochote, na kule nyumbani kwa sina hamu ya kula wala hamu ya kutapika. Ila nilivyoangalia tu maombi kwenye TV ni moyo ukawa unanisukuma kutapika. Ndio nikatapika mara ya kwanza, kifua kikaachia. Na mara ya pili nikawa najisikia unafuu, mara ya tatu mwili nikajisikia vizuri.
Sifa na utukufu kwa Mungu aliye hai.
Tukumbuke tu kwamba Bi Mariam alikuwa hajala kwa siku 3. Lakini hivi vilitoka wapi hivi unavyoviona kwenye skrini yako? Ni maajabu na uweza wa Mungu ukamfungua kwa kutoa uchafu huu uliokuwa unamletea matatizo katika afya yake. Kwa sasa unaendeleaje sasa Bi Mariam?
Kwa sasa hivi naendelea vizuri, siumwi kitu chochote.
Ongeza makofi basi, usipige makofi kama umpigii Mariamu, unampigia Yesu aliyetenda, unampigia Mungu aliyefanya.
Kwa waliosali Ijumaa walikuona ukitimka mbio. MC Nyirenda, natamani tukuona Mariam akikimbia kwa sifa na utukufu wa Mungu.
Mariam, tafadhali tunaomba uonyeshe kama kimbia, tuone kama kweli unaweza na umepona.
Unaweza kuvua viatu hapo kwa sifa na utukufu wa Mungu, mnaweza mkamuona.
Kimbia tena. Anakwenda Mariam sasa, yule ambaye alikuwa hawezi kutembea na sasa anakimbia. Mshangilie Mungu aliye hai, mpe Mungu utukufu, sifa na utukufu ni vya kwake. Anarudi tena akiwa anakimbia kabisa. Bi Mariam Charles huyo aliyekuwa hawezi kutembea wala kukimbia, sasa anakimbia kwa kumtukuza Mungu aliye hai. Tumshangilie Mungu anayetenda. Lakini tunamtukuza Mungu kwa kuona hatua zako, unakimbia na unakiri kwa kinywa chako wewe sasa ni mzima. Hebu tuambie ulivyofika nyumbani, una uwezo wa kupika, kufanya vile ambavyo ulikuwa huwezi kufanya, unaweza kuvifanya?
Kwa sasa hivi naweza kuvifanya.
Kama nini?
Kazi zote naziweza, kupika, kuchota maji naweza.
Na umefanya.
Ndiyo, nimefanya asubuhi.
Mpe Mungu utukufu. Hakika yasiyowezekana kwa binadamu, kwa Mungu yanawezekana.
Turudi kwa Mr. Makoe hapo. Furaha yako sasa, tuambie ulivyorejea nyumbani baada ya kutoka hapa. Nini kilikushangaza zaidi?
Usema Emmanuel,
Mungu pamoja nasi.
nina furaha sana, usema ukweli. Nina furaha sana, nina uchungu ila wa furaha tu. Maana hata chai ya leo nimekunywa ya mke wangu, hata jana nimekunywa ya mke wangu.
Mshangilie Mungu basi aliye hai. Mtume wa Mungu aliye hai, wakati anaendelea kuwafungua na wakati anaongelea siku ya Ijumaa, alisema kama hakijakupata wewe unaweza ukaona ni kitu cha kawaida kabisa, lakini Mr. Makoe anakiri kwamba ana furaha sana. Uchungu alionao anaousikia ni wa namna ambavyo alipoteza muda, alipoteza fedha. Lakini tunaambiwa tuucheke wakati uliopita, tufurahie yale yajayo katika Mungu aliye hai. Anasema leo furaha yake hata chai, na jana amekunywa chai ya mke wake. Yamkini wewe uko hapa ni mzima kabisa, lakini hata chai ya mke wako hujanywa, au ni mama hata mume wako hujampikia chai. Lakini Makoe ana neno moja la shukrani, hata leo amekunywa chai kutoka kwenye mikono ya mke wake. Tumshangilie huyu Mungu na tumshukuru. Neno lako sasa moja unaloweza kuwaambia watu wanaokutazama na kukusikiliza kulingana na Mungu alivyokutendea wewe pamoja na mkeo, unawaambia nini watu kuhusiana na Mungu alivyotenda?
Emmanuel tumishi wa Mungu.
Mungu pamoja nasi.
Neno la kwanza nawaambia neno moja tu, Mungu yupo.
Amina.
Tena watu watambue kabisa kumbe Mungu yupo. Ndio maana nimemwambia mke wangu, naanza kusali mimi.
Amina. Ndiyo.
Nimeanza kusali. Kila Jumapili hatutafanya kazi za nyumbani, tutasubiria kupika na kwenda kanisani. Na Ijumaa na Jumanne.
Amina. Ni Jumatano Ijumaa na Jumapili. Kama una shida binafsi ya kumuona mtume wa Mungu aliye hai, fika hapa kuanzia saa 3 asubuhi. Kama unakuja kwenye ibada, fika hapa kuanzia saa 7 kamili mchana. Na ukifika unaruhusiwa kufanya usafi, kuokota takataka, kufanya nini, piga magoti madhabahuni, mueleze Mungu shida zako, mueleze Mungu furaha yako, omba, ongea na Mungu wako. Mahali hapa pote wamejaa malaika na uweza wa Mungu. Ndio maana Mr. Makoe pamoja na mke wake Mariam alifika hapa kabla hajamuona mtume wa Mungu, kabla hajaombewa chochote, alitazama neno, ni mahubiri kupitia skrini za kanisa. Mama huyu akaanza kufunguliwa hapo hapo. Kwa hiyo wakati wowote, muda wowote, mahali hapa ni mahali patakatifu. Mungu yuko mahali hapa, anashughulika na imani yako. Hivyo Bwana,
MC, kuna swali kutoka kwa watazamaji wetu wa YouTube wanauliza hapo kwa Bwana Makoe. Umesema kwamba sasa utaanza kusali. Kabla ya hapo ulikuwa unasali wapi hasa?
Nilikuwa sijaenda kusali.
Ulikuwa hujaanza kusali. Mungu amekuonyesha njia sahihi na kurejesha mahali hapa, mahali patakatifu.
una neno la pili. La kwanza umesema sasa kweli unawaambia watu Mungu yupo, na umeamua kusali na unaanza kusali. Jumapili, Jumatano na Ijumaa hakuna kazi, ni kwenda kusali. Neno lako lingine?
Neno langu lingine, namshukuru sana mama aliyoniambia kumbe Mungu ana watu wake.
Ndio.
Watu wengine hawezi wakakuonesha sehemu ya kuponea. Maana nilikuwa sijafika kanisani, ila yeye aliniambia nenda kanisani ukasali. Na ndio maana leo niko kanisani, nilikuwa najali kazi.
Ndio. Sifa na utukufu kwa Mungu aliye hai.
Mungu ana watu wake. Na wewe basi asubuhi hii ukawe mtu wa mwingine, ukamwonyeshe mwingine njia ya kufika lango la mbinguni, ili naye akapokee uponyaji kama Bwana Makoe na Bi Mariam Chazi walivyopokea uponyaji huu.
Tunawashukuru sana, asante sana Mr. na Mrs. Makoe, yani Mr. Makoe pamoja na mkewe Mariam. Tunakushukuru mama pia, endelea kulitangaza jina la Bwana na matendo makuu ya Mungu. Mungu awabariki. Asante kwa sehemu ya matendo makuu siku ya leo. Amina. Tumshangilie Mungu Mariam namna hiyo. Safi kabisa. Safi sana. Mariam akiwa mwenye furaha, ana tabasamu.
Ninayo sababu, oh sababu ya kumtukuza Bwana maishani mwangu.
Ninayo sababu, oh sababu ya kumtukuza Bwana maishani mwangu.
Sababu, oh, ninayo sababu, oh sababu ya kumtukuza Bwana maishani mwangu.
Ninayo sababu, oh sababu ya kumtukuza Bwana maishani mwangu.
Sababu, ninayo sababu, oh sababu ya kumtukuza Bwana maishani mwangu.
Ninayo sababu, oh sababu ya kumtukuza Bwana maishani
Nazo.
Asante.
mwangu.
Makofi na vigelegele kwa Mungu aliye hai. Hakika tuna kila sababu ya kumtukuza Mungu katika maisha yetu.